Tunamshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwema sana kwetu. Haleluya. Mungu amekuwa mwema sana kwetu sisi sote. Ametulinda, ametubariki, na ndio maana tunaweza tukaonekana hapa. Na wenye hawako tunaendelea na kuombea siku ingine nao waonekane. Haleluya. Saa nzuri ya kusikia neno la Mungu. Naomba kwako unipatie mawazo, unipatie mafikiri, unipatie kile wanakuwa nasema na Kifaransa attention yako. Give me your attention. Amen. Nipatie attention and get ready kusikia neno la Mungu. It's not always a good idea kukuwa distracted katika nyumba ya Bwana. Unapaswa kutoka hapa na umebarikiwa. Amen. Mama Mapasa, tunafurahi pamoja na wewe. We're very happy for you. Amen. We're very, very happy for you. But normally it should not take too long mtu kupata license. Sema amen. Yes. Haingekuwa inachukua muda many times, mara kwanza, mara 10. It's something mimi nakuwa naifikiria na mimi naanza kuiombea. Sema amen. Yes. Kwa hiyo tusiende kule sana. Tusiende kule sana. Siku tuliendaka na yeye, tukaendaka na yeye. She anajua kudrive, hana problem na driving. Hana problem kabisa. Akiendesha gari she's very good. Na attention yake kila kitu utafurahi kabisa. But sometimes, yeah. Amen. School zone tu bas ile that was it. Hallelujah, kanisa la Yesu. But driving yake, amen. Kupata license ni kitu kimoja, kuichunga ni kitu kingine. Sema amen. Yes. Kubarikiwa is one thing, but to keep that blessing for a long time is another thing. Sema amen ya bien. Yeah. Hallelujah kanisa. Kupata kazi is a good thing. You have a job. Me kudumu katika kazi, kuwa nayo mwaka wa kwanza, wa pili, uko kwenye kazi na hautoke kwa ile kazi na unabarikiwa ndani na unaona mkono wa Mungu kwa ile kazi ni kitu kingine. Hallelujah kanisa. And that's exactly what tuko tuna talk about leo. Exactly leo. Kichwa cha somo leo inasema hivi: faith for different levels. Kiswahili hapo tunaenda vipi? Pastor, imani kwa
Viwango tofauti.
sawa, imani kwa viwango tofauti. Faith for different levels. Faith for different levels. Haleluya, watoto wa Mungu. Watoto wa Israeli ku Misri wameona mkono wa Mungu. Mungu aliwatendea mambo ya ajabu ajabu sana. Mungu alishusha, how do you call that in Swahili? Vipigo. Eh? Alipiga watoto wa yaani wana Misri, Farao na watu wake. Mungu aliwapiga, Mungu alishusha vumbi, sijui frogs, sijui nini. Kwa Kiswahili sina hata jina moja, Kifaransa hapo ni sawa. Vumbi na mambo kadhalika, na wali maji ikageuka damu, na waliona, na Farao aliona. Haleluya. Na Musa, Mungu alituma Musa kwenda kwao kusema, hey, mpango ya Mungu ni hii na hii, mtoke hapa muende mumtumikie. Ile neno ikajenga ndani yao imani. Walisema kweli tunatatoka katika utumwa. Haleluya kanisa. Na kweli waliondoka kwa sababu ni Mungu alituma mtumishi wake, kwa sababu ilikuwa ni sauti ya Mungu kupitia mtu ambaye Mungu alichagua, na walimsikiliza. Kila kitu aliwaambia walifanya. Kumbuka, kutoka tu Misri kufika hivi kuko maji.
Haleluya kanisa. Ehe. Imani inaanza changanyikiwa straight away right there. Na hawajaenda hata mbali. Hawajaenda mbali. It's just close. Wangali like kumisri, ku territoire ya Misri. Me jaribu. Haleluya. As if miujiza zote zenye Mungu alitenda kule, as if hazina tena kazi. Ule imani yenye Mungu yote walikuwa naye ikapotea kwanza. Amen. Haleluya. Yes. Iliomba tena, iliomba imani mpya, vile nasema kwa Kiswahili. Iliomba tena watoto wa Israeli wapande ngazi, porque njia ipatikane ndani ya maji, kwenye hakuna njia kuonekane njia. Amen. Yes. Ndio maana Waluba walikuwa wanamuita sio panda njia, wanakuwa naimba nyimbo ya vile. Paske Mungu anatengenezaka njia kwenye hakuna njia. Amen. Haleluya. Tutaenda tunasoma andiko nyuma kidogo. Yesu anatoka kuomba siku 40. 40 days, day and night. Anza andika ile reference. Yesu anaomba, anaomba, anaomba. Upako umeshuka. Anaona mkono wa Mungu, yeye pekee ni Mungu kwanza. Kila kitu ilikuwa sawa. Me Biblia inasema pale ni Mathayo ile, unaweza soma pale. Biblia inasema Roho wa Mungu alimuongoza kujangwa. Roho wa Mungu. Listen carefully to me. The Spirit of God led him in the wilderness. But after 40 days ya kuomba usiku na mchana, Roho wa Mungu alimpeleka wapi? Kule kujangwa. As if Roho wa Mungu kwenye iko nampeleka huko kitu kizuri kule. Haleluya kanisa la Yesu. Amen. As if kule kujangwa kule kuko baraka. Me hakukuwa baraka. Amen. Haikukuwa baraka. Me mtu anatoka kuomba, angalia upako anashuka pale. Angalia. Kwenye maombi unabarikiwa, unasikia mzuri, unakaribia Mungu, unasikia fresh. Unasikia like majaribu, like yani mambo yote ni sawa kama unatoka kwenye maombi. Mekumaliza tu maombi, Roho wa Mungu anamuongoza, haiko shetani. Listen carefully tonight. Anaenda face to face na devil, face to face. Eske muko hapa? Face to face hivi na shetani. Na kumbe ilikuwa kwa maombi. Sasa mimi shetani huyo. Na maneno inaanza straight away. Amen. Hallelujah. Face à face na shetani. Haiko fiction. Haiko sometimes tunakuwa tunafukuza shetani hatuonake. No. Yeye ni face. Hey, I am here. Na anampatia neno kutoka Biblia. Nampa neno ya Biblia. Ana quotes Bible from Zaburi 91. Ana quote, anamletea neno shetani. Sema imeandikwa, il est écrit, it's written, devil. Hallelujah. Iliomba Yesu anafanya nini? Imani ile level nyingine. Kama Mungu analeta microphone, this is the microphone. Analeta microphone. Sasa hii microphone uliomba Mungu akaleta microphone. Very good. Na kusudi hii microphone iendelee na kutumika na kudumu, inaomba imani ya aina nyingine. Sema amen. Amen. Kutumika is a good thing. Unapata kazi. Mais kusave pesa juu ufanye projet, naomba upande ngazi. Sema amen. I'm coming, I'm coming. Na mtaanza kuielewa. Haleluya, watoto wa Mungu. Unaweza kubarikiwa na Mungu, baraka ilitoka kwa Mungu na ukashindwa kuchunga ile baraka.
Wokovu ni Mungu alikupa. This is yours. Inatoka kwa Mungu. Hakuna mashaka. Mewe kulook, kukeep, kulook after ukaishinda. And this is the problem with many people. That's the issue. Ilitoka kwa Mungu, everything is sawa. Ni Mungu alikupa kazi, ni Mungu alikupa everything. Mekusave pesa ibakie kwa account yako. That's a problem. Ndio maana tunakuwa nasema toa some of the money here. Juu Mungu akulindie ile pesa. Nzambe abatela Mungu. Sema amen. Yeah. I was talking to someone the last time, nilikuwa naongea na mtu mmoja. I was talking to someone. Pa fortnight, like anapataka $4,000 anafanya hii makazi tu disability anafanya mbili. Yaani mjamaa halali. Ni Mkenya mwa hivi. Yaani wale ni hatari sana. Halal yake yeye ni inatoka kwa hii anaenda kwa ingine. $4,000 per fortnight. Bananiambia, my dear brother, sijui pesa inaendaka wapi. I don't know where money goes. Amen. Yeah. Mnakumbuka ile historia ya sorry, talaka.
Talanta.
Talanta. Talanta, si vile? Kila mtu alipewa nini? Talanta. Mbili, utatu, ungapi? Kila mtu alipewa. Kumbuka, tuko naenda soma maandiko hapa. Kila mtu alipewa hayo. Nasema okay, neema yako hii. Okay? Hold this one for me. That's yours there. Now, you see what utafanya nayo nini, wewe ndio utajua. Okay, now this is yours hapa. That's yours. Msikunye mai yangu, okay? So that's my water there. Hallelujah. Kila mtu amepewa something. Amen. Mungu amemaliza ya kwake kwanza. Alishamaliza. Uliomba Mungu, Mungu nipe microphone. There it is. Yes. Akumbe kazi inaanzia hapa. Now the true work start from here. Kazi ya kweli inaanzia hapa. Sema amen watoto wa Mungu. Kazi ya kweli inaanzia pale. Utafanya nayo nini ile microphone? Kila ambacho Mungu akupa. Are you listening to me? Mko mnanisikia? This is mambo ya kiroho. Look. Utafanya nayo nini? Juu purki wakati atakuya kukucheka, akutane ke omwe ushakuwa nazo mbili au tatu, au umeichunga na iko very good. Hallelujah. Asikutane ke kile ambacho Mungu alikupatia kimeharibika. Amen. Aha. Kisiharibike. Tusome kwanza Bible kwanza mbio mbio kwanza. Tuko na meza ya Bwana leo, nayo mko najua. Leo tuko na meza ya Bwana. Ah. Hallelujah. Siri analeta mambo hapa. Mara hiyo. Tusome Luka 8. Tusome Luka 8. Luka 8, Luke 8 mlango mstari wa 43. Tuanzie pale. Someone please tufungulie Bible. Tuone mbio. Tuone maneno ya huyu mwanamke, what's going on here. Luka 8, Luka sura 8 mstari wa 43, tutaanzia pale. Amen. 43. Luke chapter 8 verse 43. Tunaanzia pale. Amen. Do you have Swahili here? Let's go quick, people. 1 2. Do we have Swahili here? 1 2 1 2. 1 2 1 2. Yeah. 1 2 1 2. This one is Pastor Luka 8. Can you put Bible here?
Yeah, Bible inasema
Yes. Tusome tafadhali, tusome.
tunasoma Luka 8:43,
8, yes. 43 pale.
ningali natafuta 43, alafu kusema hivi.
Yeah. Yes.
Katika umati huo alikuwepo mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 12. Tena alikuwa amegharamia yote aliyokuwa nayo kwa ajili ya matibabu, wala hakuna yeyote aliyeweza kumponya. Huyo mwanamke akaja kwa nyuma na kugusa upindo wa vazi la Yesu. Mara kutokwa damu kwake kukakoma. Tuendelee.
Amen.
Yesu akauliza, ni nani?
Yep.
Tuendelee.
Yes.
Ni nani aliyenigusa? Watu wote walipokana, Petro akasema, Bwana, huu umati wa watu unakusonga na kukusukuma kila upande. Lakini Yesu akasema, kuna mtu aliyenigusa, kwa maana nimetambua kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipofahamu ya kuwa hawezi kuendelea kujificha, alikuja akitetemeka, akaanguka miguuni mwa Yesu, akaeleza mbele ya watu wote kwa nini alimgusa na jinsi alivyoponywa mara.
Yes. Amen.
Basi Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani.
Amen. Sema amen. Fasi mingi in many places in the Bible, Yesu alikuwa anaambia mtu, anasema imani yako imekuponya, imani yako imekutendea hii. Your faith has made you whole. Imani yako, imani yako. Hallelujah. Fasi mingi in many places kwa Biblia alikuwa anasema imani yako, imani yako, imani yako. Kumbuka kichwa, imani kwa viwango mbalimbali. Hallelujah. Inamaanisha hatuwezi fika kwa Mungu mkono bure. It does not happen. Amen. Yes, you must bring something. You must bring something. Kama hakuna kitu kenye kinaweza onekana unaweza kuleta, at least something yenye haiwezi kuonekana. Amen. Kama hatuwezi kuona kila ambacho umeleta, but uko na imani to bring faith to God. Ndio maana inakataziwa kusema basi Mungu wangu nimefika tu hivi jinsi nilivyo tu. No. Jinsi nilivyo inamaanisha huyu mwanamke hayakutanaka na Yesu. Huyu mtu alikuwa hayakutana na Yesu hata siku moja. They never met. Alikuwa amefanya nini? Alisikia habari. Soma Warumi 10:17. Soma pale. Warumi 10:17, ile verse inakuja tu. Let's go quick people. Anyone can help, okay? Warumi 10:17, I think iko pale. Nasema.
Yes, Bible inasema hivi.
Yeah.
17.
Yeah.
Yaani 17 amekimbia wapi? Basi imani chanzo chake ni kusikia.
Achia pale basi. Just there. Imani chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia. Alisikia habari ya Yesu. Alisikia kwa mbali. Na akasema, kwa hiyo habari ambayo nimesikia nikienda. Huyu mwanamke kuna Kiingereza wanasemaka ali orchestrate something. Yaani alitengeneza kitu kimoja juu apate miujiza. Yeye peke anajitengenezea yeye mwenyewe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yeye peke alijitengenezea nafasi abarikiwe, apone. Ile siku. Sio Yesu, hapana, haiko Yesu. Na Yesu alishangaa. Na Yesu alishangaa. Yesu alistuka kuna mtu amemgusa. Na sio kugusa ya kawaida, haiko kugusa ya kawaida. Juu watu wengi, umati, watu walikuwa many people. And I'm sure kuna watu wengi walimgusa ile siku. Me anakumbuka huyu mtu mmoja alimgusa. Because yeye kumgusa ilikuwa tofauti na jinsi watu wengi walikuwa wanamgusa ile siku. Amen. Kumbuka Biblia inasema I spent a lot of money juu apone. Alienda nafasi mbalimbali ilishindikana juu apone.
Kila imani inatumika, kila imani. But before unaifanya new, mpya kila siku, every day. New faith every day. Hallelujah. New faith every day. New faith. Alikuya akamgusa Yesu, anamgusa Yesu, anajua, oh my God, something has happened to me. Power, upako imenitoka. The anointing, alijua something has gone out of him. And hii haiko normal. Kageuka, nani amenigusa hapa? Na wanafunzi hawakujua. Na ndio huyu mama kujitokeza kusema, nilikugusa. Sema, imani yako imefanya nini? Imekupona. Hallelujah kanisa. Yes. That's how tunapaswa kuya mbele ya Mungu. When we come to God. When we come to God. Amen. When tunakuya kwa Mungu. Kununua nyumba is okay. Mekudumu kuendelea na kuilipa, usikose pesa every day for many years, another thing. Sema amen. That's another thing. Yes. That's another thing. Na usiogope mtu anakuambia, na unaweza kuonjwa katikati, fanya angalisho sana, unaweza kosa pesa. Toka. Amen. Mtu wa kudiscourage, mtu wa kukua anakuya kukuvunja moyo kabisa. That is not good. Amen. Tunatumikia Mungu aliye hai. Mungu akisema yes na ni yes. Kila imani ni mzuri, imani yote iko mzuri. Lakini uliomba, ulipata hiki, kile kinatosha. Change. Juu pande ngazi. Change juu pande ngazi. Jangwani hakuna maji, hakuna maji, haiko. Ni pa kukauka. Desert, tunasema na Kifaransa. Desert. No, hakuna kitu, hakuna majani, hakuna maji. There is nothing. Mais il faut maji itokee mule. Hallelujah. Ile imani iko tofauti na yenye walitoka nayo wapi? Kumisri. Tofauti tena. Kitu yenye hakiko kionekane. Sasa Mungu anasema nini? Hapa hakuna chakula. There is nothing, no food. Tunataka kufa hapa. Musa weye, wakaanza nungunika watoto wa Israeli. Musa ulituleta hapa, why did you bring us up? Okay? Kule tulikuwa wanani watumwa, tulikuwa slaves kule, but tulikuwa sawa. Umetuleta hapa tufanye nini? We Musa weye, na sahau mbili. Ndio vile sio wanadamu tunakuwa na sahau mbili. Haleluya. Tunakuwa na sahau mbili. Mungu alimpa mtumishi wake akamwambia fanya hivi na hivi. Mungu akashusha nini? Mana. Mana. Haleluya. Yes. Kuendelea katika safari Yeriko. Yeriko kuanguka ilikuwa kitu kingine naye. Ndio vile Mungu anakuwaka. Amen. Tuko kwa Australia, let me tell you something. Tuko kwa Australia, tuko wengi. In Australia, there are many. Tuko wengi. Let me tell you something. I want to say something, okay? Tuko wengi kwa Australia. Me utaona mtu anakuambia, so wane, wanawake hawako tena kwa Australia, bafie balishaishi. Au wanaume hawako. Niende ngambo yote. Eh? Amen. But who told you that? Nani alikwambia vile? Amen. Nani alikwambia? Who told you that? Nani? Please come on. Are you here? Are you here? Nani? So ile imani, ile maneno, imani inakuja kwa kusikia neno ya vile ile haitoki, si inatoka kwa roho ya wapi? Amen. Kama Mungu anapenda kupatia hapa, atakupa tu right here. Sema amen. Right here. Atakupatia hapa. Ameleta mashuhuda, anasema I drop tena narudi. Yeah. Nilienda kwa university myself, nilikaa 1 year Juu mimi nakuwa very curious. Sema uni, na unakuwa najivuna sana watu wenyewe walienda uni. Soma diploma, went to university one year. Na mpaka nitarudia ama nimaliza 2 years, I'm telling you. Mpaka sio juu nipate kazi kale kanini tu. Haina chini sana. Amen. Kusema tu nakuwa natembea mitaani mimi nasema, I went to uni as well. What do you want to tell me? Ile tu. Na mimi nilienda kule unataka niaje? Amen. Ile tu hakuna tengine. I will make a time naenda kule. Ba kuenda kule ukikutana na vitu vyenye viko kule unaweza quit the same day. Siku moja unaweza toka nyumba. Haki. Ndio wakati alikuwa ananiambia nilikuwa nakumbuka kile sema assignment. Sasa ile imani ya kudumu ndani it's another thing. Umejiingiza hapo sawa. Imani ya kuingia very good. Mungu amekubariki. Sasa endelea na kuomba akuongezee imani ule wa kudumu, ubakie ndani na mpaka umalize. Sema amen. Kitu kingine kile. Ile ni kitu kingine. Yes. Huyu mwanamke alianza mbali. Alianza mbali. Kunyumba alianza mbali. Na hayaenda kanisani. Look, Sunday wakati kuna kuya kumwabudu Mungu, anziaka deja kunyumba, anziaka kule mbali. Anziaka mbali, unaanza jitayarisha, unaanza tayarisha roho yako. Unafika hapa, unawaka tu moto mara moja. Sema amen. Ndio maana wakati tunafika hapa ifo kukuchangamsha sana juu uimbe, uabudu, kwa sababu kuanzia kule kunyumba ulianzia hapa. So tunakuambia maneno juu Roho wa Mungu afanye kazi, which is wrong normally, which is very wrong. Imani kwa ajili ya viwango vingine, kwa ajili ya viwango vingine. Amen. Kupata unyumba is good, kuchunga sasa, kuikala ndani. Kazi ile sasa. Haleluya. Hiyo ni kazi sasa. Maombi, imani. Juu ubakie. Kama wazee wamekuwa ndani miaka kama si miaka ya vita ndio miaka yetu sasa. That's no easy. Haleluya. Naomba imani nyingine sasa. Naomba imani nyingine juu changamoto inakuwa na mimi nini? Majaribu. Okay. Yeah. Juu pale kuko changamoto aina nyingine. Haleluya. Yeah. So siku ya ndoa is good. PPP marriage, PPP marriage. Man. Wakati tunawaacha, tunawaombea, God bless. Sasa mnaenda tu, unaenda discover, hii aje tumeangusha. Amen. Amen. Yes. Yeah. Niko naleta shauri na usika yangu, sio nyinyi mko sawa. Hallelujah. That's the reality. That's the reality. The reality. Njoo ukweli wa mambo. So one faith is good, but from there move on. Move on. Kuokoka very good. Mekudumu ndani ya wokovu. Huu mwaka unaishi. At least ungali ndani. Hallelujah. 2022 inaanza. Sie na Yesu tu, sie na Yesu tu. Oh, jusqu'à la mort. Patrice Lule. Chrétien jusqu'à la mort. Yaani Mkristo mpaka kifo. Oh, chrétien jusqu'à la mort. Je serai chrétien jusqu'à la mort. Oh, chantre mwimbaji. Oh, mwimbaji hadi kifo kufa. Ile nyimbo sasa uimbe hiyo mwaka na mwaka. Haleluya. Na uendelee na kusimama every Sunday, bado unaimba na bado Mungu pamoja na nyinyi. That is another thing. Amen kanisa. Yes. That's another thing. That's another thing. Kuzaa mtoto. Good. Man, swali lingine kumlelea. Koboko la skuli. Tumerudia nyumbani sasa. Kuboko la Yesu, kuboko la mwana. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, nne, tano, sita. Sawa. Kufurisha manguo za nini na nini, tia, lipa bills ya maji kama hapa. Everything. Nunua nappies kila siku. Do that. Hallelujah. Aha, kama mimi kila asubuhi saa 10 pale napasha kuamka kwenda tengenezea Mike maziwa.
Kalizaliwa tunaenda hiyo sasa hapo. Haleluya kanisa. Hapo sasa Mama Jolie hapo njo. Po ilishakuwa kumwili saa 10 anaweza fanya hii basi jitumbu haina mkitu. Unashuka ti na naleta maziwa ushasirika me roho Mungu anakuambia fanya yeah. That's no easy. Amen. Anagonjwa ule usiku sasa. Hana pumzi. Everything. Kwetu balikuwa ni bronchite. Tunajua bronchite. Bronchite ni ile breath like. Donc haiko unapumua mzuri. Na unaamua sitampeleka kwa hospitali. Uliza hawa wazee, tunajua ile siri. Sema this one I'm not gonna take it to hospital. Maombi, piga maombi pale. Kesho yake Beti anakuwa sawa. Maisha yanaendelea. Amen. Ndio maana wewe kama ungali mpya ukizaa unatetemeka tu unakuangalia sema hey, ngali hakuna kitu hapa. Here there is nothing. Hata kufa na hakuna kitu. Hallelujah. Mpaka ana resist cho vile. Imani moja inakupeleka kwa ingine. Yes, that level ndio ni Mungu anatafuta kwetu. Amen. Tuko natoa pesa juu ya kununua kanisa, juu ya kujenga kanisa. It's okay. Tunaweza toa pesa hapa, tunatoa pesa na tukaeneza. Mais juu to move kwa ile step nyingine, naomba tuingie ku level ya imani nyingine. Hallelujah. Amen. Aha. Njoo vile. That's why in Australia sote tulikuja pamoja, but my brother in his account saving anaweza kuwa nazo, ananizidi nazo. Haiko miujiza, haiko dawa, haiko maji, hakuna. Hallelujah. Mais si wote tulifika limoya Australia, ndege ile ile ndege, everything was the same. But somehow ananitangulia mbele. Nafanya mipango nini na nini. Na haiko Freemasonry, haiko maji, haiko uchawi, vipi? Amen. Ndio maana sisi watoto wa Mungu tunaonaka baraka kwenye hakuna baraka, tunaionaka tu. Amen. Kwenye hakuna baraka Mungu anatushushiaka baraka. Yes. Hakuna, people don't see blessing, hawaone. Mesie tunaiona, tunasema no, this is fine. Hapa kuko baraka, kuko mana, kuko maji, ingawa ni jangwa, ba kila kitu iko sawa. Si tunaionaka. Tunaionaka. Haleluya. Kulishakuwa na watu wanatoka hapa wanarudia kunyuma. Wanarudia mpaka sio wapi, Uganda, Kenya, sio wapi. Sema mimi nimeshindwa. Ulaya nimeshindwa kabisa. Namuona rafiki ya mimi niko nao karibu tano. Na naangalia narudi. Sema, sasa yeye anaona nini? Nini imemrudisha? Haleluya. Mwingine anakuambia Australia ni maziwa na asali. Mwingine anakuambia vile. Mwingine anakuambia hapana, yeye anaona tofauti kabisa, yeye anaona inashindikana. Na eski unaona ile? Tia kwa balance sasa. Tia kwa balance. Haleluya. Ndio vile. Kwa hiyo maombi yako, maombi ya kwanza uliomba, it's okay. That's why kila mwezi tunapaswa kuendelea na kuomba. Pastor Manuel, every month we need to keep praying. Endelea na kufunga maombi. Juu ya nini? Maombi tulifunga last month ilishafanya kazi. Hallelujah, watoto wa Mungu. Then now we need another prayer due to move on. Yeah. Tukifika kiwango ya kuanza kuwa nilifanya vitu vya kanisa, ndio hii imepatikana, ifote na maombi ingine na imani ingine juu, tutaenda ku gouvernement, ku ofisi ya government. Sasa shetani anakaa kule sasa ku system. So we need to pray again na kuamini Mungu. Sema amen. So hatutakaa. Ndio maana hatuwezi kukaa kukuwa na kaa hivi. Mtoto wa Mungu hakuenda kaa. Tunakuwa chonjo. Chonjo ni Kiswahili, eh? Chonjo, yes. Ekenge na Lingala, ekenge dogo zotalatala.
Amen. Ndugu kusaidia, unaangalia anatokea wapi? Anatokea wapi? Nasikia nani ushuhuda ya ndugu hapa mpaka anachanganyikiwa, anasema he did not understand, hakuelewa what was going on. Na mpaka unaanza kuwazia mtu mbaya au watu mbaya. Juu ya nini? Juu inapita na zidi. Watoto wa Mungu, tumtumikie Mungu katika kweli na roho. Haleluya. The truth. Katika kweli na roho. But don't throw your faith away. Tusome nini ya mwisho kwanza? Tusome hapa. Tusome Luka, tusome ile Luka tena tu. Soma Luka 8. Luka 8:22. Soma inasema nini?
Siku moja Yesu alipanda ndani ya mashua pamoja na wanafunzi wake.
Yes.
Akawaambia, twendeni tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Hivyo wakaondoka, akalala usingizi. Dhoruba kali ikatokea kule ziwani, hata mashua ikawa inajaa maji, na walikuwa katika hatari kubwa.
Basi, good. Yes. Yes.
Wanafunzi wake wakamwendea na kumwambia wakipiga kelele kusema, Bwana, Bwana, tunaangamia. Yeye akaamka akaukemea ule upepo na yale mawimbi, vikakoma, pakawa shwari. Akawauliza wanafunzi wake, imani yenu iko wapi?
Achia hapo basi. Haleluya. Zoruba, mpepeo ilikuja ile ya ajabu mpaka si ile swali ya kwetu tunaita mtumbu, boat, sipo swali, mtumbu inatikisika hivi. Mwanaume, mwana wa Mungu analala, iko analala, iko musingizi mpongi kabisa, hana problem na mtu. Amen. Ile ni unaona ki situation maneno kuwa grave, inakuwa terrible, unishateseka kwa hii dunia, mie huyu Mungu iko naiona ni kadogo, Yesu iko naiangalia ni kadogo hivi. Kwa mie na kwangu, mie na kwako ni ya kubwa, lakini kwake Mungu ni kidogo. Ni kidogo. Sema amen. Natamaliza. Ni kidogo sana. Kwa Mungu ni kidogo, kwa Yesu ni kidogo. Goliath, eh? Ndio vile Goliath na Daudi na David. Watu wanatetemeka. Juu ni mrefu, ni kabambi dogo. Yeye kama anavaa vifaa vya jeshi, anatembea, watu wanasema, huyu Filistina anataka tumaliza yote, si wote. Haleluya, watoto wa Mungu. Mungu anaona Goliath haiko kitu. Anamletea mtu mfupi, mtu wa kawaida tu, sema kwenda malizana naye kwanza tu. Daudi sasa anatokea. Sema mimi natokea kwa jina la Mungu wa Israeli aliye hai. Amen. Hakuogopa. He was not scared na anything. Mwambia mimi na wewe Goliath tutaonana leo. Juu nimekuletea jina la Mungu aliye hai. Wewe unaniletea Mungu wa miungu, Mungu wa miungu. Mimi nakuletea Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, iko hai, nakuletea huyo Mungu. Wewe ungoje sasa. Na mtoto wa Mungu alimaliza kazi. Sema amen. Yes. Mtoto wa Mungu usiogope. Usiogope. Imani yako isitikizike, please. Isitikizike. Watu wanaacha leo kazi ya Mungu, wanatoka kwa kanisa, sijui nini. Jamani, hata tufanye kazi, hata tufanye kazi si ya yeye. Mungu anabakia Mungu tu. Sema amen. Yeah.
Hakuna hata siku hata moja ya Sabato tunamwekea, tunamtilia pembeni. Anabakia tu Mungu. Mejua vile alisema. Asema mwe siku moja jamani, mwende mniabudu mimi mpumzike. Think about me just one day. Hallelujah. Usikuwe unatingizika buruburu. Usikuwe unatingizika. Don't be shaken for no reason sometimes. Simama. Mwambie mwenzako simama imara. Simama imara. Amen. Katika zoruba ilikuya ndugu Jacques, ilikuya, ilikuya, ilikuya. Swali ni hii, imani yako, imani yenu iko wapi? Na leo Mungu kunauliza, imani yenu iko wapi? Amen. Yes. Mko napitia mambo hapa, tuko napitia mambo. Where is your faith? Where is your faith? Imani yako iko na iko wapi? Mungu awabariki sana. God bless you all. Amen. Imani yako iko wapi?